Watu wengi wanatafuta majibu, lakini haya ni majawabu. Majawabu yako. Majawabu yako. Kwa nini nasema ni majawabu yako? Ni kwa sababu nataka kuulisha ubongo wako kwa madini ya akili, kulisha ufahamu wako kwa madini ya akili, kulisha ufahamu wako kwa madini ya akili. Mwanadamu ni conscience, mwanadamu ni akili. Kwa hiyo tunaposema ulimwengu wa roho, tunamaanisha kwenye ufahamu wako ndipo ulimwenguni kwako, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utaona wanadamu kila siku wanatafuta maisha. Kwa nini wanasema wanatafuta maisha? Maisha hayatafutwi, kwani maisha ni wewe mwenyewe. Jitafute wewe, ndio utakuwa umeyapata maisha. Ikiwa wewe utakuwa umejipoteza alafu ukasema unatafuta maisha, basi hutayapata maisha. Utaona wengine wanasema maisha yamekuwa magumu sana bana. Maisha hayajawa magumu, wewe ndio maisha. Kwa hiyo wewe ndio umekuwa mgumu. Kumbuka wewe, uwepo wako ni usemi wa Mungu. Mungu akasema na tufanye mwanadamu, tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo uwepo wa mtu ni usemi wa Mungu. Kwa hiyo mtu ni usemi, mtu ni sema. Kwa hiyo ni lazima ujikumbuke wewe ulitokea wapi, chanzo chako ni usemi wa Mungu. Kwa hiyo usipojua kusema hutasema. Usipojua cha kusema hutasema, kwa sababu wewe ni usemi. Kwa hiyo ili ufanikiwe maishani, maana wewe ndio maisha. Kwa hiyo wewe ili ufanikiwe wewe, maana wewe ndio maisha. Usiseme natafuta maisha nifanikiwe, wewe ndio maisha. Ni lazima urudi kwenye usemi ili wewe ujue cha kusema, maana wewe ni mfano wa Mungu, sisi ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliposema tufanye mtu, maana yake ni kwamba hata wewe unao uwezo wa kusema, ukasema kitu kikawa. Usipojua kusema hutasemeshwa. Usipojikumbuka hutakumbukwa. Usipojifahamu hutafahamika. Madini ya akili. Malaika akashuka wakati wa Danieli, akamwambia Danieli, nimetokea sasa nikupe akili upate ufahamu. Akili itakusaidia. God bless you.